Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa majina naitwa Mama Mary Minja, natokea parokia ya Olasiti, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Olasiti. Natumikia nafasi ya mratibu halmashauri ya walei Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Kama tulivyosikia kwa baba paroko alivyotoa utangulizi wake kwamba tutakuwa na maelekezo kwa habari ya uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa kanisa, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali pia. Kwa hiyo vimekutana mahali pamoja, ni uchaguzi wa halmashauri ya walei, na uchaguzi huu umewekwa au umeandaliwa vizuri na kanisa, ambalo kanisa limeweka taratibu namna ya watu kuenenda. Usienende tu kama watu wasiokuwa na mchungaji, lakini pia limeweka taratibu namna ya kupata watu ambao watakuwa wanaongoza wenzao. Mahali penye watu zaidi ya wawili watatu, lazima awepo wa kusema wa kauli ya mwisho. Sasa katika kanisa, kulingana na katiba ya halmashauri ya walei ya mwaka 2019 sura ile ya 4, kwa wale ambao wanazo hizo katiba, inaeleza moja kwa moja habari yote ya namna ya sisi kupata viongozi wa halmashauri kuanzia ngazi ya jumuiya ndogo ndogo mpaka taifa. Na taratibu hizi sio tu kwamba ni taratibu za Arusha au taratibu za kanisa la Tanzania, ni taratibu kutoka mbinguni pia. Mungu aliweka taratibu namna ya kupata viongozi. Na bila kupoteza muda, niende moja kwa moja katika hiyo sura ya 4. Katika hii sura ya 4 kanisa limeelekeza kwamba ni nani achaguliwe kuwa kiongozi, ni mtu ambaye ana tabia ya namna gani, ambayo ukimwangalia mtu huyu unaweza kuona kwamba huyu anaweza kaniongoza akanitoa kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Na katika hiyo sura kanisa limetoa au limeelekeza tabia au sifa za jumla kwa viongozi wote wa kanisa, uwe ni mwenyekiti, uwe ni katibu, uwe ni mtunza hazina, au ni kiongozi wa familia, au ni kiongozi wa mahali gani, lakini mradi ni kiongozi wa kanisa. Kama uwe ni kiongozi mahali popote popote pale, kwenye vikundi au vyama vya kitume, ni lazima uwe na sifa zifuatazo. Nitaomba kuzisoma haraka haraka hizi sifa, na kila mmoja ajiangalie kwamba mimi hizo sifa ninastahili, nimemaliza, au Mungu anaweza kanipa tena na tatu tena, wanasema tatu tena. Kama Mungu basi anaweza katupatia tena hiyo nafasi, tuendelee kujiangalia kwamba hizo tabia au hizo sifa ninazo. Sifa ya kwanza kabisa, tunapoenda kuchagua viongozi wa jumuiya au kanda au kigango whatever, ni lazima kuhakikisha kwamba mtu huyu tunayemchagua ni Mkristo Mkatoliki. Ninaposema Mkristo Mkatoliki, watu wanaweza kaniambia kwamba unatuonaje sisi tuliokaa hapa kanisani nafikiri kwamba sio Wakatoliki. Ya, ni Mkatoliki, lakini inawezekana kuna Wakatoliki ambao wameshakuwa vuguvugu. Kanisa limesema Mkristo Mkatoliki, na mara nyingi naongeza mimi kwamba uwe au awe Mkristo Mkatoliki pase. Mkatoliki pase, hana uvuguvugu. Sio kwamba tunamaliza misa hapa sasa hivi anaondoka anaenda Kisongo, au anaondoka huyo Mkatoliki anaenda kule Njiro. Huyo tukimwangalia katika uongozi, ukamchagua katika uongozi, ukampa nafasi yoyote, lazima pia na wewe akuvute, avute na familia yako na yenyewe uweze kuwa vuguvugu. Kwa hiyo tuangalie watu ambao si vuguvugu, waliosimama katika miguu yao miwili kwenye kanisa. Lakini sifa nyingine ni kwamba ni lazima awe na umri usiopungua miaka 18. Mtu huyu ni mtu mzima, anaweza akawa na mang'amuzi ya utu uzima, lakini pia akawaongoza watu wa Mungu. Sifa nyingine ni lazima mtu huyu awe na akili timamu. Akili timamu manake nini? Tunaposema akili timamu, wote tulioko hapa tuna akili timamu. Lakini kanisa lina maana gani tunaposema kwamba akili timamu? Ni mtu ambaye anaweza akawa na akili ambayo itakuwa na maamuzi ya kumtoa mtu mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kwanza, akili Ni paji la Roho Mtakatifu, na tunaye haya mapaji, wote tulivuviwa haya mapaji wakati wa kipaimara chetu, lakini tunayatumia. Tuangalie mtu ambaye anaweza kawa na paji la akili la kubuni mambo ya kuliongoza kanisa, la kufanya kwamba kanisa nimepokea kanisa au jumuiya au kanda ikiwa katika hali fulani, na sasa hivi ninaweza nikaipeleka mahali fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeingia kwenye jumuiya ina masuria watano. Je, ninapoachia miaka 3 naacha masuria 6 au naacha jumuiya isi bila suria? Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni akili ambayo Mungu Roho Mtakatifu anaweka ndani ya kiongozi. Kwa tuangalie kwa macho mawili, macho ya rohoni, ya kwamba hao watu nilionao ni nani ambaye anaweza kaliongoza kanisa katika kipindi hiki. Tabia nyingine ni tabia njema. Mtu huyu tunayemchagua lazima awe na tabia njema kwa maneno yake na matendo yake. Watu wengine ni viongozi, lakini anaweza kafika mahali akakwambia fanya ninayokuamuru au ninayokuambia, lakini usitende ninayoyatenda. Mtu huyu hafai kwa kuwa kiongozi, kwamba yeye anayotenda ni kinyume na kanisa, lakini yeye anayekuelekeza anakuelekeza labda kwa kusoma tu, kwamba sikia ninachokisoma ukakitende, usitende ninayotenda mimi. Kanisa linasema kwamba mchague mtu ambaye ana tabia njema kwa maneno yake na kwa matendo yake. Kuna watu ambao pia wana maneno au wana matendo fulani, akishafikia mahali fulani mbali na kanisa, maneno anayonena dhidi ya kanisa au dhidi ya viongozi wa kanisa au dhidi ya watumishi wa kanisa, maneno hayo yanakuwa hayafanani na yeye kuwa kama kiongozi. Na hata watu wengine wanaweza kumshangaa wasema, mtu huyu ni kiongozi, mbona huyu ni mtu ni kiongozi wa jumuiya, mbona ni kiongozi wa chama cha kitume wa WATA, Mtakatifu Ana, Yosefu, whatever. Lakini unakuta kwamba maneno anayonena nje kule hayafanani na tabia ambayo anapaswa kuwa nayo. Lakini tumchague mtu ambaye ana tabia ya kuwa mtendaji hodari wa kazi. Na huyu tunampataje? Mtu mtendaji hodari wa kazi unaweza kumwangalia kuanzia kwenye familia yake. Kama kwenye familia nimekaa hohehahe, ina maana kwamba hata kanisani siwezi kuwaongoza watu wa Mungu. Kwa wakati wa uchaguzi tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atupe macho ya kuweza kuona kwamba ni nani ambaye ni mtendaji kazi. Akiitwa na baba paroko anaitika na kukimbia kuja kanisani. Ni wajibu ambao anatengenea, anapaswa kutenda kule jumuiani, anatenda bila kufanya nini? Bila kuyumbayumba. Ni mtu ambaye pia anaamka kwenda kwenye jumuiya, anajua watu wake wakoje. Mtu huyo ndio tunayepaswa kumchagua ili aweze kuliongoza kanisa la Mungu. Lakini tujue pia kwamba tabia hizi ni kwa halmashauri ya walei kuanzia ngazi ya jumuiya, lakini pia na kwa vyama vya kitume. Mtu huyo anatakiwa awe amechaguliwa na walei wenzake bila ushabiki na wala kampeni. Kanisa, watu wengi tuko kanisani lakini tunaleta mambo ya siasa kanisani. Watu wanapiga kampeni kabisa kwamba nichague mimi, mchague fulani. Hiyo ni kampeni, na kama unafanya hivyo mtafute padri ukaungame na uache mara moja. Kanisani tunapiga kampeni kwa kusali. Piga kampeni na Mungu kwamba Mungu tupatie viongozi wazuri, lakini sio kwenda kwenye nyumba na nyumba kwenda kutafuta kwamba kuambia watu kwamba tumchague fulani. Ni dhambi kabisa, kanisa limekataa. Soma tena katika hii katiba, baraza la halmashauri ya walei, kikao kikubwa kabisa cha kanisa kimekataa kwamba tusifanye kampeni wala ushabiki. Watu wengine tunawachagua kwenye ushabiki, labda alikuwa haji jumuiya au alikuwa anaenda kufuatilia mchango, anakuambia usinitafute, niache. Sasa siku ya uchaguzi unamchagua, unasema na yeye aipate kama alivyokuwa ananifanya mimi, na yeye asikie, aweze kuipata. Utakuwa kwamba wewe unacheza na kanisa. Usimchague mtu kwa kumkomoa, kwa sababu pia hatafanya. Mchague mtu ambaye ataitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo tuangalie, tuachane na mambo ya ushabiki, lakini pia awe asiwe na kizuizi chochote cha kupokea sakramenti. Mtu huyo ni sawa sana ambaye hapokei sakramenti ni sawa sana kipofu. Ukimchagua kipofu atakudumbukiza shimoni, maana atakubidi umfuate na utamfuata katika njia ambazo ndizo sizo. Huyu mtu pia ni lazima awe ni mshiriki wa jumuiya yake na akubalike na jumuiya anayotoka, Amekubalika na jumuiya, kwa maana kwamba kama ni katika chaguzi za juu amechaguliwa kutoka kwenye nini? Kwenye jumuiya. Lakini katiba inaendelea kusema kwamba isipokuwa kuna yule ambaye yupo katika nafasi ya uongozi unaopita. Yawezekana mtu huyu amechaguliwa kwenye jumuiya, anaenda kwenye kanda, waliochaguliwa kwenye jumuiya ndio wanaochagua watu wa kanda, lakini anapofika kwenye kanda, kwenye jumuiya anakuwa hakuchaguliwa kwa sababu hakuwa na sifa, kwa maana ya kwamba ametimiza awamu zake tatu, kwa hiyo hakuchaguliwa kule kwenye jumuiya. Anapofika kwenye kanda, na ile ilitokea katika awamu iliyopita, watu walimwambia hujachaguliwa kwenye jumuiya, kwa hiyo na hapa kwenye kanda huna haki ya kupigiwa kura, kwa sababu hapa kwenye kanda ana awamu mbili labda, na kule kwenye jumuiya amemaliza awamu zake tatu. Ile tiketi yake aliyonayo ya kwenye kanda inamruhusu pia kuchaguliwa mtu huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hicho kipengele kinachosema isipokuwa awe katika nafasi ya uongozi unaopita katika ngazi yoyote au katika ngazi husika. Tunapokuja katika uchaguzi, katiba hii pia imesema vizuri kwa habari ya watunza hazina. Watunza hazina ni watu ambao tunatakiwa tuangalie pia watu ambao ni makini. Tumeambiwa tuchague watu ambao wana taaluma ya fedha, watu ambao wana taaluma ya uhasibu. Lakini kama hakuna watu wa taaluma hiyo, tuangalie watu ambao walau, katiba inasema walau amemaliza kidato cha nne. Kama huyu amemaliza kidato cha nne hana hiyo taaluma ya fedha, ni rahisi kumuongoza, ni rahisi kumwelekeza. Wako wataalamu ambao wanaweza kumwelekeza au mapadri wanaweza kumwelekeza kwamba fanya moja mbili tatu na mambo yakaenda. Lakini hiyo ya walau hiyo inaweza ikafanyika kwenye ngazi hizi za ngazi ya kigango, ngazi ya parokia, lakini kule kwenye jumuiya inawezekana hata huyo asiwepo wa form 4. Tunafanyaje? Huyo mtu katiba inatuambia walau basi tuangalie mtu ambaye ni mwaminifu, kwa sababu kiasi cha pesa na sadaka zetu kwenye jumuiya na kwenye kanda sio kikubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunaweza kutafuta mtu ambaye ni mwaminifu mwenye kuweza kututunzia pesa zetu. Lakini siku hizi pia tumehimizwa kila jumuiya ifungue akaunti, unapokea pesa kidogo ili usije ukaingia majaribuni, peleka hizo pesa benki. Kuanzia kwenye kigango, parokia na kuendelea, ni lazima apatikane mtu ambaye ana taaluma ya fedha. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini katiba hiyo pia inasema huyu mtu anayechaguliwa au viongozi wake tunaochagua ni viongozi gani? Lazima tunachagua viongozi watano ambao sio wa kuteuliwa, ni lazima wachaguliwe kwa kura: mwenyekiti, makamu wake, katibu, katibu msaidizi na mtunza hazina. Na hao watu wanachaguliwa wapi? Watu hawa wanachaguliwa kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi. Kuna mikutano miwili ya uchaguzi. Mkutano mkuu wa uchaguzi ni huu kama mkutano tunaenda kufanya sasa hivi, au uchaguzi unaenda kufanya sasa hivi unaitwa ni mkutano mkuu wa uchaguzi. Mikutano mikuu kikatiba inafanyika mara moja kwa mwaka. Sasa napofika mwaka wa tatu, mwaka wa uchaguzi, ule mkutano ndio unaotumika katika kutupatia viongozi. Mkutano wa pili ni mkutano maalum, unaitwa mkutano maalum wa uchaguzi. Mkutano huu maalum wa uchaguzi ni upi? Ni ule mkutano ambao unatumika katika kujaza mapengo. Mfano, tuna mwenyekiti, bahati nzuri au mbaya, akahamishwa akaenda Dodoma. Lile pengo lake linazibwa kwa kufanya au kwa kuitisha mkutano maalum wa uchaguzi na watu kupiga kura ili waweze kuziba hilo pengo. Na idadi ya watakaochaguliwa ni watano, lakini watu hao wanachaguliwa kwa kupiga kura, tena kura ya nini? Ya siri, ya kura ya siri, bila kampeni kama nilivyosema hapo awali. Mshindi anayeshinda ni mtu wa namna gani? Anayeshinda, katiba inatuambia kwamba ni lazima awe mpata kura zaidi ya nusu ya waliopiga nini? Kura. Let's say watu wamepiga kura watu 20, aliyeshinda amepata kura 11, aliyemfuata amepata kura ngapi? 9. Watu kwa kusema kwamba tunapoteza muda, wanasema huyo awe makamu wake. Huyo mtu haruhusiwi, katiba inakataa, kwa sababu kura 9 ni zaidi ya nusu. Kanisa ni zaidi ya nusu. Kwa hiyo ni lazima tupige kura ili naye aweze kupata kura zaidi ya nini? Zaidi ya nusu ya wale watu waliopiga kura. Wanaostahili kuchaguliwa ni watu gani? Wanaostahili kuchaguliwa ni wale watu wote ambao wako kwenye mkutano wa uchaguzi, au labda mtu huyo hayuko kwenye mkutano wa uchaguzi lakini ameomba udhuru, na katiba inatuambia kwamba mtu huyo aliyeomba udhuru, udhuru huo ukubalike na wale Tano. Lakini sio hivyo tu, kukubalika na kuridhiwa pia na uongozi hiarakia, kwa maana kwamba padri, paroko kwenye ngazi ya jumuiya mpaka parokia, dekano katika ngazi ya dekania na baba askofu au aliyemteua kusimama nafasi yake katika ngazi ya jimbo. Lakini pia huyu mtu baada ya kuchaguliwa, katiba pia inatuambia kwamba kuna wajumbe ambao ni wajumbe halali, ni wajumbe wanaowakilisha wajumbe halali, mjumbe anayemwakilisha mjumbe halali. Kwa mfano, katika uongozi au katika mikutano yetu wenye viti wa vyama vya kitume ni wajumbe, wenye viti wa vyama vya kitume ni wajumbe. Sasa mwenyekiti huyu amepata dharura, amewakilishwa na katibu msaidizi. Katibu msaidizi ni mjumbe aliyemwakilisha mjumbe halali, yeye hatapigiwa kura wala hatapiga kura. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana kwamba anayehitaji hiyo nafasi kikatiba ni nani? Ni mwenyekiti. Sasa kwa sababu yeye hayupo, yule anayemwakilisha atakaa tu pale, lakini hatakuwa na ruhusa kufanya nini ya kuchaguliwa, kwa sababu sio mjumbe wa kile kikao. Na yule kiongozi ambaye ni mwenyekiti ana haki ya kuchaguliwa wa vyama vya kitume, ana haki ya kuchaguliwa aidha mwenyekiti au katibu au nafasi yote katika ngazi yoyote. Hatusemi kwamba kwa sababu kiongozi wa chama cha kitume basi asichaguliwe. Kuthibitishwa, viongozi hao wanaochaguliwa lazima wathibitishwe na uongozi hiarakia. Kwenye nani anampa baba paroko? Amina. Yale majina baba paroko atayaangalia kwa sababu anayajua. Tumsifu Yesu Kristo. Anafahamu watu wake walioko kwenye jumuiya. Sasa anajua kwamba nikichaguliwa mtu fulani kwenye jumuiya fulani hanifai. Kwa hiyo anaweza akarudisha majibu kwamba mtu huyo afanye nini? Uchaguzi ufanye nini? Uchaguliwe tena, urudiwe. Au kama ni kwenye ngazi ya kigango, baba paroko lazima awepo, au kwenye parokia lazima awepo. Anaweza akachaguliwa mama Minja, na baada ya mama Minja kuchaguliwa, baba paroko akasimama akasema ni vizuri, asanteni, lakini naomba huyu mama nitampa kazi nyingine, naomba tuendelee na nini na uchaguzi wenyewe, nafasi aliyochaguliwa mama Minja. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa linasema ikitokea kitu chochote cha namna hiyo, hakuna wa kuuliza wala hakuna wa kulaumu, na ukilaumu unatenda dhambi ukaungame. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama amepata kura asilimia 95 na akasema kwamba mtu huyu no, tuchague mwingine, tuseme ndio na tupokee karatasi tuendelee kuchagua mtu mwingine. Yeye ndiye anayemjua, yeye ndiye anayemjaji, yeye ndiye anayefanya naye kazi. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hatuna ruhusa ya kujaji wala kuuliza. Lakini pia anayechaguliwa baada ya kupata zaidi ya nusu anapaswa na yeye kuthibitisha kwamba na mbele ya baba paroko au uongozi hiarakia katika ngazi yoyote na mbele ya waliomchagua kwamba na mimi nimepokea hiyo nafasi ya mwenyekiti au katibu msaidizi au makamu mwenyekiti, nitafanya kazi kwa hiyo nafasi niliyofanya nini, niliyochaguliwa. Lazima pia naye athibitishe, na anapothibitisha anathibitisha mbele ya wale waliomchagua na mbele ya Mungu na mbele ya uongozi hiarakia. Kuna kitu kinachoitwa kujiuzuru nafasi ya chini. Mtu anachaguliwa kwenye nafasi ya chini, jumuiya, kanda, kigango, labda mpaka parokia. Katiba inatuagiza kwamba mtu huyu ajiuzulu nafasi ya chini kwa ajili ya ufanisi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa hiari yake akishauriana na baba paroko au uongozi wa dekania au uongozi wa juu, inategemea ni nafasi gani, wakishauriana kwa ridhaa yake, lakini anashauriwa aachie ili ufanisi uweze kufanya nini, kupatikana. Kwamba kuna vikao labda viko una nafasi tatu na vikao vyote na unatakiwa kwenye vikao vyote, utaenda kipi? Wewe ni mwenyekiti au ni katibu, unatakiwa hapa, unatakiwa pale, unatakiwa, hutakuwa na ufanisi na tunashauriwa kuachia. Lakini baada ya uchaguzi, katiba hii ina fomu tatu. Kuna fomu tatu. Kuna fomu moja ya kuandika matokeo, hiyo ni ya msimamizi anaenda kusimamia na inajazwa. Unapojaza inamuonyesha pia baba paroko kwamba huyu mtu amechaguliwa kwa kura, kwa asilimia ngapi au kwa kura ngapi. Lakini pia kuna fomu ya pili. Fomu ya pili inaandika historia ya mtu aliyechaguliwa. Historia ya mtu aliyechaguliwa mara nyingi inaanza kwenye ngazi ya kigango kuelekea juu, kwamba wewe kama una ndoa unaandika pale una ndoa, mume wako ni nani, Mkeo ni nani, unamwandika na cheti cha ndoa, ili kuweza kuhakikisha kwamba kulihakikishia kanisa kwamba kiongozi huyu anastahili. Lakini kuna fomu ya mwisho, ni fomu ya kiapo. Fomu ya kiapo iko mwisho kabisa mwa hii katiba. Na hii fomu ya kiapo, kabla siku ile ya kuapa, ni vyema tukapewa hizi fomu siku 7 kabla. Unaisoma na kuitafakari hiyo fomu, unaisoma na kuitafakari na kuirudia na kuirudia, ili unapokuja hapa kuja kusimikwa, unajua kwamba nimekubali hii nafasi na hapa mbele za kanisa na mbele za mtumishi wa Mungu paroko na mbele za Mungu kwamba hiyo nafasi nitaifanya nini? Nitaitumikia. Katika fomu zote hizi unakuwa na nakala yako, na kanisani kunakuwa na nakala, unakuwa ni uthibitisho, na hiyo nakala lazima uisaini. Kuna na saini yako pale, utasaini ishara ya kwamba nimekubali, ili siku kizingua ile fomu inakushtaki na itakayokuwa parokiani pia inakushtaki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini katika huo uchaguzi pia kuna muda wa uongozi. Muda wa uongozi ni miaka 3 kawaida. Kawaida miaka 3. Baada ya miaka 3 unaachia uongozi. Kama sasa hivi walikuwa wamechaguliwa au waliopita wanaachia uongozi, tunapiga kura tena. Kanisa linatuambia kwamba unaweza kuchaguliwa tena mfululizo awamu ngapi? 3. Baada ya awamu ya 3, awamu hizo 3, kanisa linasema upumzike. Sio kwamba huwezi, sio kwamba hujui, ila anasema ufanye nini? Pumzika. Mtu mwingine anasema nilikuwa miaka 3 awamu 3 kwenye wenyekiti, anaenda kwenye katibu awamu 3, anaenda kwenye katibu msaidizi awamu 3, miaka 20 na ngapi? Wewe hujazaa hata watoto ambao watakuwa wanaweza wakawa viongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini katika hilo hilo tunapomalizia uchaguzi huu, tunatakiwa tuanze na vyama vya kitume. Vyama msingi viko vingapi? 4. Tuna Utoto Mtakatifu, tuna UWAKA, tuna WAWATA, alafu tuna nani? VIWAJIKA. Tunapoenda kwenye jumuiya kusimamia uchaguzi, ni lazima wale watu tuwatenge. UWAKA pale, WAWATA pale, vijana pale. Watoto watachaguliwa kwenye jumuiya zao. Uchaguzi wa watoto utafanyika kwenye jumuiya zao. Sasa baada ya uchaguzi kwenye hivyo vyama msingi kuchaguliwa, tunakuja pamoja kuja kuchagua uongozi wa nini? Wa halmashauri ya walei jumuiya. Waliochaguliwa kule, labda mwenyekiti wa UWAKA amekuwa mwenyekiti wa UWAKA kwenye hiyo jumuiya, anaweza pia kuchaguliwa katibu au katibu msaidizi au mtunza hazina katika uongozi wa nini? Wa halmashauri ya jumuiya. Watu wanasema nimeshachaguliwa kule, basi huko hapana. Au tunaanza uongozi wa jumuiya, tunaacha uongozi, alafu tunafuata ule vyama vya kitume. Vyama vya kitume vile vinne vinaitwa ni mhimili, ndio msingi wa kanisa. Kwa hiyo kanisa linasema kwamba tuanze kwanza hao, alafu tuje kwenye uongozi wa halmashauri. Lakini pia inawezekana mahali pengine kwa kuta kwamba watu hawapo, watu wanasema hamna watu, hakuna watu. Kama wapo vijana wawili hao hao wachaguliwa, badala ya kurudisha hiyo fomu ikiwa wazi, hao vijana wawili, mmoja atakuwa mwenyekiti, mwingine atakuwa nani? Katibu. Ijazo siku akiongezeka aongezwe, siku hajaongezeka anaweza kaendelea hivyo hivyo, hizo nafasi mbili, lakini isiwepo chama chochote cha kitume, vile vyama mhimili ambapo tutapata viongozi kuanzia kwenye jumuiya, na sio mteule mmoja kwamba tunateua mwenyekiti wa UWAKA, mwenyekiti wa WAWATA na mwenyekiti wa VIWAWA, wao ni wateule. Hapana, ni viongozi wangapi jamani? Lengo la kanisa ni kila mtu, hakuna mtazamaji, kila mtu awe nani? Kila mtu awe kiongozi. Baada ya kuchagua, ile kamati ya halmashauri inakaa, wanapanga siku ya kukaa, wanateua zile kamati ngapi? 5. Na sio mwenyekiti anateua kamati yake na katibu anateua kamati yake. Ile kamati ya halmashauri ya wale jumuiya inakaa na kuteua zile kamati 5. Ni nani ambaye naweza kumwona kwamba huyu anaweza, ana moyo mnyofu wa kanisani kila siku, basi aweze kuchaguliwa labda kwenye liturujia, katibu, hivyo tuweze kupata ile kamati ya watu wangapi? 5. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakaribishwa wote, kila mmoja kujiandaa na kuanza kutengeneza ratiba. Baada ya maelekezo hayo, basi unaweza kutengeneza ratiba na uchaguzi ukaanza mara moja. Kama kutakuwa kuna mahali pengine ambapo pia pana shida, pana tatizo, tunaweza tukapigiana simu. Nakushukuru sana Baba Paroko kwa kunipa nafasi na kanisa, asanteni.
Sifu Yesu Kristo. Lakini tumesikia juu ya hayo kwa uongozi wa kanisa kuanzia ngazi ya jumuiya, vyama vya kitume na parokia. Naomba tujitahidi kushiriki vizuri, kwenda kuchagua na kuchaguliwa. Ile tabia ya ukichaguliwa unasema mimi siwezi, mimi sitaki, hakuna aliyezaliwa kiongozi. Na mara nyingi tunapokataa, tunapochaguliwa na wengine, tunakumbushwa kwamba sauti ya wengi ni sauti ya nani? Ni sauti ya Mungu. Usimzuie Roho Mtakatifu kukutumia kwa ajili ya kanisa. Hiyo tabia sio nzuri. Uongozi wa kwingine kote unakubali. Kwenye kikoba wewe ni mwenyekiti, mbona unaweza kuongoza kikoba? Lakini unapokuja kwenye swala la jumuiya unaona kama ni kitu cha chini sana. Na matokeo yake Baba Askofu Mkuu mara nyingi anasema tunapokataa kuchaguliwa na kufanya utume wetu, tunaruhusu miba itutawale na matokeo yake hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo tunaombwa kweli tushiriki. Na tabia ni tatu ambazo ziko kwenye kauli mbiu ya jimbo. Tukiwa na hizo tabia, popote pale tutakapokuwa viongozi tutakuwa na ufanisi. Na yenyewe ni ipi? Moja tu: muondoko, kujitambua, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa matendo. Mtu anayeweza haya anaweza kuwa kiongozi mzuri kwenye kanisa. Lakini la mwisho, hili ni langu. Hivi ukiwa na mtoto wako anasoma shule na kila siku akirudi nyumbani anakuambia siwezi kwenda shule Jumatatu, ukimuuliza anasema nimepoteza shati. Kwa hiyo hataki kwenda shule kwa sababu amepoteza. Aliyepoteza shati ni nani? Ni wewe, yeye? Anayelipa ada ni nani? Na kuna watu wa Kristo wa Katoliki wanafanana na huyu mtoto. Ukimuuliza kwa nini hutoi zaka, anasema bahasha yangu imepotea. Amepoteza nani hiyo bahasha? Yeye. Lakini anayegombezwa ni nani? Padri au mwenyekiti wa parokia au mwenyekiti wa jumuiya. Mwenyekiti, bahasha zetu zimepotea. Kwa hiyo tukuache kwenda shule kwa sababu shati limepotea. Lakini kwenye bahasha za zaka tuna majibu ya ajabu ajabu sana. Bahasha yangu imepotea, bahasha yangu siioni, sikumbuki mahali nilipoweka bahasha yangu. Kwa sababu hiyo hutatoa zaka mwezi huo, kwa sababu tu bahasha yako umesahau mahali ulipofanya nini, ulipoiweka. Vijana, tumsifu Yesu Kristo. Kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35 hapa, yaani kama kuna watu wanaokula sushi hapa kanisani ni hii rika hii. Haitaki kuwa viongozi, haitaki kutoa zaka, haitaki kwenda kwenye vyama msingi, iko tu hapa katikati, nina wayawaya kati ya mbingu na nchi. Hawataki kuchukua wajibu, hawataki kujisimamia. Ukiwa kwenye kikao ukiwauliza, wanasema hatujapatiwa semina za kutosha. Ukiita semina hawaji. Wanasema kanisa limetusahau, halitusi, hawaji. Huu ni umri wa hatari sana, mpaka Biblia imeukumbuka, imesema mkumbuke muumba wako siku za, kwa sababu huu umri una hatari ya kudhani nguvu zako, akili yako inaweza kila kitu, na ukawa unateleza kama kambare, upatikani huku kanisani, upatikani huku kwenye jamii, upatikani huko tu hapa katikati. Baadaye unakuja kukumbuka wakati umeshachelewa. Na waombeni sana, msinichagulie kiongozi kwenye jumuiya ambaye hawezi kutunza bahasha yake ya zaka. Kama hawezi kutunza bahasha ya zaka, na ndio mnamchagua mweka hazina wa jumuiya, ataweza kutunza hazina ya jumuiya?
Hawa wenye tabia ya benki yao ni pindo la kanga. Pesa ya jumuiya anaweka kwenye pindo la kanga, pesa ya kwaya anaweka kwenye pindo la kanga. Siku ukija ukimuuliza, sasa umefika muda wa mwisho wa uongozi, tunaomba utuletee mahesabu, akumbuki ile kanga ameiweka wapi. Na wale wengine ambao ATM zao ni koti, mkimwambia leta mahesabu, anakuambia ngoja kwanza nikatafute lile koti ambalo naweka hazina ya jumuiya huko liliko. Karne ya 21 unahitaji kusafiri kwenda benki kutunza hela eti. Kwa hivi jamani, naombeni sana hizi tabia. Kuna tabia nyingine zinatudhalilisha, hasa tunapofika mwishoni mwa uongozi, pale tunapotakwa kuandaa taarifa, kuna mambo ya aibu yanatokea. Hatuwezi kutengeneza taarifa wala hatuwezi kukabidhi kile ambacho walituaminisha wengine, hasa fedha na mali za jumuiya na vyama vya kitume zinapotea. Sasa nawaombeni kweli, wale waliokuwa makatibu, weka hazina, muandae taarifa zenu vizuri, na mkumbuke kwamba sasa hivi mambo yanapokuwa mabaya kwenye upande wa taarifa, hasa za hazina na mali, taratibu za sheria ya nchi zitatumika. Tutakupeleka polisi nani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu miaka na miaka hivyo ndivyo imekuwa mambo yakitendeka. Hizo aibu hazifai. Sawa jamani? Na usianze kuanza kutuwekea makasiriko hapa wakati unapoandiwa au unapotakwa kuandaa taarifa. Usikasirike. Mimi nakwambia anza mapema. Anza, kwa sababu hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Hakuna mali itakayopotea au ambayo haitatolewa taarifa. Tutakuuliza. Tutakuuliza. Wanajumuiya watakuuliza. Wanakikundi wenzio watakuuliza, kwa sababu ni haki yao. Wewe ulikuwa una wajibu wa kutunza, sio kutapanya. Sawa wapendwa, tunaelewana jamani? Kwa hivi la mwisho, ndugu zangu, tuko kwenye hatari kubwa sana, na hatari hiyo sidhani kama tunaiona. Idadi ya watu wanaotoa zaka imeshuka mno, na kati ya vitu ambavyo ni rahisi na vitu ambavyo kila mmoja wetu anaweza, kati ya sadaka na matoleo ambayo ni rahisi kuyafanya ni zaka. Ni moja ya 10 ya kile ambacho Mungu amekujalia. Sizungumzii kiwango, nazungumzia idadi. Na kwa sababu kwenye matangazo hapa kila siku inakuwa wale waliojiandaa kutoa zaka sasa ni wakati wao. Wewe kazi yako kwenye benchi ni kufanya tu hivi, unapisha wenzio, bahasha imepotea, bahasha yangu sioni, nitawanunulia tochi mkazitafute. Tunapoteza baraka, tunaliumiza kanisa, na matokeo yake ndio tunakuwa na hivi vimichango vya harambee vidogo vidogo ambavyo watu wanasema vimezidi. Kama zaka haitolewi, kutakuwa na hivi vimichango vidogo vidogo vingi. Kila mmoja wetu akitoa zaka kamili, kama jinsi ambavyo sisi tumeona hospitali na shule zimejengwa na wamisionari, wamejenga kutokana na zaka za watu wa kwao. Sisi pia tutajenga na tuwaachie watoto wa watoto wetu. Ni aibu kila siku wewe unawapisha wenzio na hautoi zaka.
Hakuna majibu unaweza ukatoa ya kwa nini usitoe zaka. Majibu pekee ni kwamba ni mtu ambaye hatoi zaka, kwa kweli unamwambia Mungu, wewe Mungu nibariki, endelea kunimiminia baraka zako, na Mungu ni mwaminifu, lakini mimi kukushukuru wewe kwa kile unachonijalia utajiju. Na unajua, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Ni mwema, Mungu ni mwaminifu, anaendelea kutubariki, anaendelea kutukirimia, anaendelea kutupatia. Lakini sisi tunakula ya kwetu, tunakula na ya Mungu, tunakula na ya kanisa, alafu tukikaa vijiweni tunasema kanisa siku hizi haliendelee. Kanisa ni nani? Ni sisi, sisi sote. Zaka imeshuka, idadi ya watu wanaojitoa katika kutoa zaka inaongezeka. Naombeni jamani, naomba nisisitize, tujitahidi kutimiza wajibu huu muhimu wenye baraka ndani yake na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale anayotujalia. Ni 1 ya 10 tu. 9 ya nani? 9 ya nani? 1 ya nani? Kati ya 9 na 1 ipi nyingi? Nani anayechukua nyingi? Kwa hiyo sasa unakula hiyo 9 ya kwako na unakula hiyo 1 ya Mungu, alafu unakuja kanisani kupiga magoti, Mungu naomba unijalie. Na mwingine anasema nasubiri mpaka nipate hela nyingi. Hela nyingi ni shilingi ngapi? Wewe ukiwa na 1000 unapaswa kutoa zaka shilingi ngapi? Shilingi 100. Hutoi hiyo 100. Siku Mungu akikupa laki utatoa 10,000. Si unaweza ukaenda kujiangalia kwenye kioo ujipige. Tuanze na kile kidogo ambacho Mungu anatupa. Mungu ni mwaminifu. Akikupa kikubwa toa kikubwa, akikupa kidogo toa kidogo. Fikiri mtu huyu atoi zaka, ndio tunamchagua kuwa mwenyekiti wa jumuiya na mwenyekiti wa parokia. Hiyo parokia itakaiendelea, itakaiendelea. Matokeo yake utakuwa na harambee, michango isiyokuwa na PO box na mambo mengi mengi yasiyokuwa na maana. Lakini hili la msingi tunaliacha, tunalizembea, tusilizembee. Na hii ni hatari, huu ni mtego. Angalia wewe kama uko kwenye hawa ambao wana mgomo wa kutoa zaka, au kuanzia leo unaacha huo mgomo na kushiriki vizuri katika kumtolea Mwenyezi Mungu zaka. Nimesema zaka ni sadaka ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu, pasipo wewe mimi nisingepata hii 10, hii moja, na kushukuru kwa sababu wewe pia umeshiriki tena kwa kiasi kikubwa. Mtu pekee ambaye hawezi kutoa zaka ni nani? Mtu pekee ambaye hawezi kutoa zaka ni yupi? Ni yule ambaye yuko kaburini. Hawezi kutoa zaka akiwa kaburini. Lakini sisi tunaotembea tunaweza kutoa zaka kwa sababu Mungu anatukirimia kila siku. Sawa wapendwa, tunaelewana? Tunaelewana? Na sisi Wakatoliki tunasema haiwezekani, na kuchallenge leo ukitoka misa simama hapo, waangalie Walutherani wakati wanaenda kanisani. Angalia kila Mlutherani mkononi ameshika nini? Kitabu cha Tenzi za Rohoni, Biblia na bahasha ya nini? Bahasha ya zaka. Wanajua tangu mapema. Sisi Wakatoliki tumeshika nini wakati tunakuja kanisani? Simu, funguo za gari au toyo au bajaji, si ndio? Na mkono mmoja mwingine tumekunja ngumi. Basi mi naomba jamani, aka ka utamaduni walau tukaache. Sawa jamani, tukafanya nini? Tukaache. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujiandae kuchagua na tujiandae kufanya nini? Kuchagua. Lakini usinichagulie kiongozi ambaye hatoi zaka, atatuletea balaa badala ya baraka.